Niulize nikuulize na Fakwino LP Media. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari zetu zote ambazo zitakuja kwenye channel ya Keyto Kae. Leo nipo na Madebe Lidai ambaye ni amefanya hii movie ya Matusi. Karibu sana.
Thank you much very you. Asante sana.
Nikuulize,
Niulize.
kwa nini labda umeamua kufanya hii movie inaitwa Matusi?
Kwa sababu nilijipanga kutukana.
Na kwa nini hujaamua kuita jina lingine lolote mpaka ukaamua kuita Matusi?
Jina ni jina tu. Filamu unavyotengeneza, yani hadithi ndio inazaa jina. Jina hatoi mtu. Filamu sio mtoto kwa sababu labda utampa jina ambalo wewe mwenyewe uliamua. Filamu ile hadithi yenyewe inasemekana hii tuiite kitu fulani. Yeah.
Na kwa nini ile cast ya yule Chanuo ukaamua umpe Chanuo kama Chanuo na usimpe msanii mwingine yoyote vile, au kwa ajili ni mkeo?
Hapana. Hadithi imeandikwa muda mrefu tuna iliandikwa katika jina hilo. Unajua mwandishi anavyoandika anaishi na watu kichwani. Kwa sababu kuna mtu unamtengeneza yani kwamba yeye kazi yake inakuwa kutukana tu. Kuna mtu unamtengeneza yeye kazi yake busara kama jinsi ilivyo. Yani kama unavyomuona Mogo Mchungu leo watu wanafikiria kwamba yeye awe na busara tu, kwani watu wengine hamna. Kutokana na profile character yake jinsi watu walivyomtambua.
Na msanii gani ambaye kipindi unamwandika na ndo amefanya vizuri zaidi hadi kipindi alivyokuja kuperform
Katika
katika hii movie ya Matusi?
wote nilioandika ndio wamefanya hivyo hivyo jinsi walivyocheza karakta zao kutokana na wale nilioandika. Hakuna hata mmoja ambaye nilimwandika afu hakuwepo.
Na umepata changamoto gani kwenye hii movie ya Matusi?
Changamoto hamna. Changamoto ni za kawaida. Unajua unavyozungumzia changamoto, changamoto hamna. Changamoto ni kuandika, unafika hatua unaandika tena, ndo changamoto kubwa iliyopo. Lakini changamoto ya kucheza, kufanya nini, changamoto hamna.
Na ilikuwaje hadi ukaenda kumchukua Bwana Bashite, mtu ambaye anatokea Kinondoni, na ukamleta huku kijijini kucheza hii movie ya Matusi?
Unajua katika Matusi mimi nilishia kwa mwandishi tu pamoja na Idi Amin, nilikuwa simjui Ziggy. Wao wenyewe, yani producer mwenyewe ndo akafikiria akasema hapo bwana tumtafute mtu fulani kwa sababu anafaa na hatonisumbua, kwa sababu mimi mara nyingi huwa sifanyagi sinema na watu wa huko kutokana na wasumbufu. Unaweza ukafanya sinema mkaanza kusumbuana hapa na pale, yani kitu kidogo ikawa na misingi kibao ya kufelishana. Kwa hiyo wao wenyewe wanawezana ndo wakaitana kuja kufanya hiyo kazi. Lakini mimi sio selection yangu kwa sababu kwanza sikumjua, ningemuota. Sijai kumuona, sijui wapi nilishawahi kumuona, inasemekana tu tulishawahi kukutana. Tukapiga picha, lakini mimi sina kumbukumbu mzuri kutokana kwamba kwa siku napiga picha na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye alivyokuja basi tukafanya kazi, lakini ile selection ya producer mwenyewe.
Na kwa nini movie zako nyingi sana unapenda kuchezea hapa kijijini Masaki?
Nyingi kama ngapi yani?
Nyingi sana tumeona kwenye Mama Mwali, kwenye Matusi, kwenye Wali Wangu, yani tunaona kijiji hiki cha Masaki. Kwa nini hujaenda vijiji vingine?
Hapa tumefanya movie 4. Kwa sababu hata hiyo Mama Mwali haikuanzia huku. Hapa kulikuwa Wali Wangu, kulikuwa na Inshallah, kulikuwa na hii movie tatu tu. Kwa sababu Msungu haikuanzia huku, ilipigwa huku na huku. Ukizungumzia Joka la Kijiji haikuanzia huku, imepigwa huku na huku. Kwa hiyo yani kwa sababu kwanza kuna urahisi, alafu vile vile kuna ushirikiano tofauti na vijiji vingine. Kwa hiyo sababu kubwa inaweza ikawa hiyo. Na kitu kingine ni kwamba nimeshuti Masaki. Sijui unanielewa kama nimeshuti Masaki. Kwa hiyo watu wajue tu kwamba nimeshuti Masaki. Ila sio bei.
Na kwa nini hii movie ya Matusi umeamua kuipeleka kwenye Kipaji App? Kwa nini usipeleke kwenye njia ya DVD ukaipeleka huku kwenye media nyingine?
Ya, itaenda katika DVD, itaenda katika DVD. Yaani kipindi hiki cha corona unajua watu walikuwa wanaogopa sana mikusanyiko. Kwa hiyo lazima utafute vyanzo vingine vya kuzalisha ambavyo watu itawafikia na watakaa karantini bila wasiwasi. Sasa mtu yupo karantini uweze kumwambia kwamba nenda Kariakoo wakati mtu kashafungiwa siku 14, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kutokana na corona imekuja ikatengeneza vyanzo vingine vya kupeleka sinema, tukapeleka huko, lakini katika DVD Inategemea, kwa sababu inawezekana hapo kaja kutokea ugonjwa mwingine mlipuko, mkawa watu wote mnakaa ndani tu. Sasa nani atakayefanya hiyo kazi ya kupita majumbani? Lakini in fact ni kwamba baada ya kutoka katika mfumo huu tunaingia katika mfumo mwingine, kwa sababu kipaji hapo haipo tu matusi, zipo filamu zote. Umeelewa sijui? Zingine ziko katika DVD, lakini ukifungua kipaji hapo unaziona. Na hii imeanza kule kwa sababu iliingia katika wakati ambao ilitakiwa iende kule, alafu ndio ije katika DVD. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri ruksa ya kwamba watu waendelee kuchanganyika, watu waendelee. Unajua watu wengi walikuwa waendi katika Tanzania Center wanaita yenye Dar es Salaam nani Kariakoo, kutokana na mkusanyiko. Sasa tumewafikishia nyumbani waangalie huko huko, alafu baadaye tutarudi katika DVD.
Na kwenye ile movie ya Matusi tumeona kuna sehemu unamwambia Bashite, niachie mimi nguruwe nimfunze mwali wako. Ulikuwa unamaanisha nini kusema kujiita wewe nguruwe?
Sasa kuna vitu vingine inabidi uangalie sinema. Ukiangalia sinema utaelewa kwa nini wewe alikuwa nguruwe. Sasa nikikutafasiria mimi, inawezekana mtazamaji nikawa namnyima uondo. Kwa kikubwa vitu vingine vya kifilamu inabidi mtu aangalie filamu. Akaangalia filamu atagundua kwa nini yule alijiita nguruwe, kwa nini imekuwa hivi. Lakini nikimtafasiria itakuwa na mnyima uondo, au labda hata kama akiwa anaangalia anakuwa na tension kwamba hapa alisema hivi hivi, sio kitu kizuri wala sio pillow talk ya kutengeneza sinema. Kwa hiyo wengi waangalie filamu.
Na kwenye hii movie ya Matusi tumeona umeshutiwa na makameramani wawili ambaye ni 007 na Rama Bialo. Kameramani gani ambaye umependa sana utendaji wake wa kazi?
Kila mtu ana utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo maana yake wapiga picha wako wengi sana. Na ukiona unafanya kazi na watu wao, maana yake umewazoea na wanaweza kufanya kazi kwa vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo utendaji wao wote ni sawa tu.
Na kitu gani ambacho kilikutoa mudi kipindi upo location?
Hamna kitu. Mimi kwanza niko location, mimi tayari nisha expire yani. Kwa hiyo nikiwa location hamna kitu kitakachonitoa mudi. Yaani utakavyoniona ndo niko vile vile. Labda uje usingizi ndo utanitoa mudi nitalala, lakini eti kwamba nitoe mudi nini yani? Kwa sababu mimi nimeanza kufanya sinema tangu zamani. Kwa hiyo nisha expire. Kwa hiyo najua huyu tatizo, huyu yani naishi hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kitakachonitoa mudi. Mimi nitabaki tu kwa vile vile. Kama kutengeneza sinema tunatengeneza. Unajua utofauti wa sinema hii, utofauti yake labda nizungumzie kwamba yani hii filamu kwa mfano kama hii sehemu iliyofuata tumefanya kipindi hiki cha Ramadhani, kuna watu wamefunga. Sasa mtu akifunga ukimpa sini ya kucheka zoezi, yani hawezi kucheka, yani atafunga tu. Kwa hiyo huwezi kupata ile 100% kwamba eti kaamua kucheka na iko kitu hakipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwa kama technician wa kazi unajua unaenda kuvifade wapi, lakini mimi kunitoa mudi katika kazi yoyote ile siwezi kutoka mudi, kwa sababu kitakuwa kinanitoa mudi nini? 90% ya Watanzania wanatoka mudi labda maneno. Si, labda ndio nimepigwa risasi location nimekufa, hapo nitakuwa mudi shantoka.
Na kitu gani ambacho alikufanyia director ambacho kikakuumiza kweli na ukashindwa kusema ukabaki tu unaumia moyoni?
Sioni. Yaani unajua unazungumza ndani ya uzoefu. Mimi ni mzoefu wa watu waliofanya kazi. Kwa hiyo najua huyu ana tatizo, huyu ana tatizo, kwa hiyo ni mzoefu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sidhani kama ni kipindi kizuri cha kusema mapungufu ya mtu. Sio eneo lake. Yaani kwamba eti kwamba kitu fulani kafanya kanikwaza, si kweli. Kwamba mimi ni mzoefu na tumefanya kazi nyingi. Kwa hiyo mtu anabaki katika utendaji wake wa kazi. Hakuna mtu atakayetoka nje ya utendaji wake. Ndio, yani the way jinsi alivyo ndio yuko hivyo hivyo tu.
Na hii movie ya Matusi ni kweli imebeba dhamira ambayo ni mambo yanayotokea kweli katika jamii?
Ni movie ya jamii na inalenga jamii, ingawa tu hii sehemu inayofuata inalenga jamii ya kuanzia miaka 18, kuanzia miaka 9, inategemea na wapi uliko, yani na kabila gani. Kwa hiyo kutokana na watu ambao wanaotoka jando na kuendelea, lakini ni filamu ya Kitanzania zaidi na inalenga watu wa hali ya chini zaidi na inafundisha watu wa hali ya chini zaidi. Unajua ukimfundisha mtu wa hali ya chini ni rahisi sana mtu wa hali ya juu kuelewa kuliko kumfundisha mtu wa hali ya juu afa akaelewa mtu wa chini, si ukweli. Kwa hiyo ni filamu zile zile tu ambazo tunafundisha Kelia ya chini. Watu wanasema underground. Kiingereza kidogo.
Ungependa kuambia nini mashabiki zako na wafuatiliaji wa movie za LP Media?
Kikubwa waangalie filamu tu, kikubwa waangalie filamu na wasichoke, waendelee kufuatilia filamu, waendelee kufuatilia kazi kutoka LP Media, kutoka Mali Media. Na kama jinsi ilivyo tunasema kwamba kumwaga ndani la sana, tatizo lipo kwenye kudeki. Kwa hiyo kimsingi kila mmoja awe straight katika filamu ya Matusi, na matusi si kutukana. Kwa hiyo nawapenda wadau wangu, mashabiki zangu, bwana, marafiki zangu, ndugu zangu, maadui zangu. Unajua bila maadui huwezi kupiga hatua kwenye dunia. Ndio maana hata wanafalsafa wanakuambia unapokosa maadui jitahidi uwatafute, ili mradi wakupe challenge uweze kupiga hatua. Kwa hiyo kichwa kilichokosa maadui ni rahisi sana kufa, kwa sababu hakina challenge yoyote. Kwa hiyo muda wote unawezekana ukafa. Kama una rafiki na unaona kabisa una maadui, mtengeneze rafiki yako au adui yako ili uendelee kufanya kazi. Lakini tunazungumzia katika masuala ya kazi, sio katika masuala ya vita ya bunduki, hapana, katika masuala ya kazi. Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa pamoja tukae, tusherekee, tule sana bata, tule sana mbuzi, lakini tuangalie filamu ya Matusi. Ni filamu ipo ndani ya maadili kabisa na ina utanzania mwingi kuliko kitu chochote. Matusi si kutukana. Yeah.
Na unajua sisi tushazoea sana kuona movie za LP Media zikiwa zinaanza pale tunaona LP Media, lakini hii Matusi imekuja kimfumo mwingine, imeanza na Mali Media.
Hey, si producer mwingine bwana, producer mwingine si ni waajiliwa tu. Kwa hiyo kutokana kwamba LP Media mpaka sasa hivi bado tunasukuma gurudumu la wali wangu. Kama ulivyoona wali waliwa, waambieni wali wale waje wale wali wao. Lakini gurudumu limestopishwa kutokana na janga la corona. Kwa hiyo tumesimama, kwa hiyo hatuwezi, tunapitisha maproducer wengine ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo Mali Media ni kampuni tu ambayo tuseme ni zao vile vile la LP Media. LP Media ilizalisha mazao mengi sana. Usije ukaangalia katika Mali Media, tulikuwa na mazao mengi sana ambao chanzo chake ilikuwa ni LP Media. Watu wakatoka wakafanya kazi zao. Kwa hiyo ni fursa, tunaitumia kama ni fursa ambayo inatakiwa kila mtu aitumie. Mtu anapojiweza anafanya kazi zake kama jinsi zilivyo. Mtu akijiweza kufanya hivi anakwenda yani hivyo yani. Kwa hiyo Mali Media ni zao la LP Media, lakini LP Media ni msingi wa matawi tofauti tofauti, yani kwamba yeye ni shina, yalobakia ni matawi matawi tu. Kwa hiyo LP Media ni mzazi wa Mali Media. Kwa hiyo kuja na Mali Media maana yake ni kwamba ni kampuni ambayo imeamua kujikita kufanya filamu hii, na inawezekana ikaendelea kufanya filamu nyingine mzuri zaidi, inawezekana ikaendelea kufanya filamu nyingine tofauti tofauti, ikatuletea radha tofauti tofauti. Lakini isivunje misingi wala isitoke katika keli ambayo sisi tunazifanya siku zote. Ituheshimu tu wadau na watu wengine ili mambo yaende.
Unaweza ukatuambia labda huyo producer wa Mali Media?
A producer wa Mali Media ni Chanuo Mchakali tu.
Sawa, na unaambia nini wale wanaoamini kuwa sanaa ni umalaya?
Nawaambia tuendelee kuamini hivyo hivyo, kwa sababu mtu akiamua kupenda akupendi tu katika maisha. Yaani hata ufanyaje huwezi kumhamisha eti akupende, hapana. Mtu ndio kishachagua hiko. Mungu anakupa selection, kwa hiyo chagua. Uwezekani mtu kishachagua akupende afu wewe ukamlazimisha eti kwamba bwana wewe inabidi unipende, hapana. Kwa hiyo mimi nawaambia waendelee kuamini hivyo hivyo tu, Mungu atawajalia. Kama ikifika hatua wakaamini kwamba si kweli, hiyo nayo ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuingilia mipango ya Mungu kwa sababu mtu tayari kishaamua. Kwa mtu alichokiamua huwezi kukiingilia. Ukiingilia sasa ndio inaitwa ubakaji. Unamlazimishaje mtu akupende aliyakuwa yeye akupendi? Kama akupendi akupendi. Kwa hiyo mtu kama anaamua hivyo aamue tu. Na siwezi kuwakataza, waendelee kubaki na wabaki katika misimamo yao hiyo hiyo, wasitoke yani. Waamini kwamba sanaa ni umalaya kuliko hiyo wanachokifanya. Kwa hiyo Mungu atawabariki, waendelee kubaki katika fikra zao kile zile zile chanya ambazo wao wanazifanya wao wenyewe. Lakini tukizungumzia kama anazungumzia katika engo ya ufuska, sisi hata chuoni kipindi tunasoma walimu wetu walioa wanafunzi wao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikwepeki. Kwa hiyo mtu akiamua kuamua, mwache amue, heshimu maamuzi yake. Kwa hiyo sisi tunaheshimu maamuzi yao, waendelee kuamua.
Sawa, nashukuru wapenzi watazamaji kwa kuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Nilikuwa hapa na Madebe Lidai ambaye ndio mwandishi wa kwenye ile movie ya Matusi. Kwa hiyo usikose kuangalia Matusi, nenda kwenye Kipaji app kwa shilingi 2000 tu utapata kuangalia part 1 na part 2. Na imebeba dhamira ambayo inaelimisha kweli jamii. Wewe kama dada, kaka, ni ukiangalia itakuelimisha. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuambia kwa heri.
Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe. Kwa sababu nguru kimficha, watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi. Lakini ukimweka wazi, kila mtu atashangaa, nguru huyo achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keyto Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.